Nina uhakika mpaka muda huu wapo baadhi ya watu wana mitaji ya kufanya biashara lakini hawajui wafanye biashara gani. Miongoni mwa hao kuna watu wanaumiza vichwa wakiwa wanatafakari na kufikiria ni aina gani ya biashara wafanye ili waweze kujitoa katika maisha ambayo wanayo sasa hivi. Lakini pia wapo wengine ambao wana mitaji wanajaribu kurandaranda huku na huku kujaribu kutafuta mawazo kutoka kwa watu ni aina gani ya biashara wafanye ili waweze kufanikiwa. Kwa mfano, wapo watu ambao wanauliza maswali kupitia Instagram, wapo watu ambao wanauliza maswali Twitter, wengine wanauliza kwa marafiki zao. Kila mmoja anajaribu kutafuta wazo la biashara ili aweze kufanya biashara hiyo na mwisho wake aweze kupata yale mafanikio ambayo anayataka au aweze kutimiza katika malengo yake. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba kupata wazo sahihi la biashara ambayo itaweza kukutoa, biashara ambayo inaweza kufanya uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, huwa haitafutwi kwa wewe kufikiria, wala haitafutwi kwa kujaribu kutaka kumuuliza kila mmoja eti ni aina gani ya biashara ufanye upate kufanikiwa. Kupitia video hii nimepanga kukueleza namna bora zaidi ambayo inaweza ikakusaidia ukapata wazo zuri la biashara na hatimaye ukafanya biashara hiyo ikakuletea mafanikio yale unayoyataka au ukatimiza malengo na ndoto ambazo umekuwa ukiwa na kiu ya kutaka kutimiza. Karibu. Habari, jina langu naitwa Hafidh Mohamed. Kabla sijaendelea ningependa nikuombe jambo moja. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yangu, ningependa usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata video hizi kila mara nitakapoposti, lakini sio tu uwe unapata, uwe wa kwanza kupata video hizi. Sasa kuwa na wazo sahihi la biashara maana yake ni kujua aina gani ya bidhaa au huduma ambayo watu watakuwa wapo tayari kuilipia bidhaa hiyo au huduma hiyo, ili wewe uweze kupata faida ambayo itakusaidia katika kuongeza kipato chako. Ukifanikiwa kwenye hilo, maana yake ndio umepata wazo sahihi la biashara. Lakini sasa kabla ya hilo lazima ujue kwa nini watu wanalipia bidhaa, kwa nini watu wananunua, kwa nini mtu analazimika mpaka kwenda kukopa au kuacha mambo mengine aje kununua kitu kutoka kwako. Kwa nini hiyo inatokea? Jibu la swali hilo ndio msingi wa kupata wazo bora la biashara. Watu wananunua kwa lengo moja tu. Watu wananunua kwa lengo la kutatua matatizo yao. Kama mtu hana tatizo na kitu ambacho wewe unakiuza, au kama unauza kitu ambacho sio ufumbuzi wa tatizo ambalo mtu analo, hakuna mtu ambaye atakayekuja kwako kutaka kununua hicho kitu. Kwa hiyo hapo hautokuwa una wazo sahihi la biashara, utakuwa umepata hasara. Kwa hiyo kujua ni aina gani ya biashara ambayo unatakiwa ufanye, ni lazima ujue katika eneo husika ambalo wewe unataka kwenda kufanya biashara wana tatizo gani. Kujua tatizo ambalo linawakabili pale ndio msingi wa wewe kuanza kufanya maamuzi ufanye biashara gani. Nikupe mfano mmoja. Kati ya mwaka 2014 mpaka mwaka 2015 katika mtaa ambao nilikuwa naishi kulikuwa kuna tatizo moja la maji. Watu kupata huduma ya maji ilikuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto akatokea bwana mmoja, yeye akachimba kisima chake, akapandisha tanki kubwa, kisha akatangaza yoyote ambaye anataka maji nitamuunganishia kutoka kwangu mpaka kwake na nitamwekea koki, lakini kila mwisho wa mwezi atakuwa analipa shilingi 15,000 kama bili. Kwa hiyo kwa sababu watu walikuwa na matatizo na walikuwa wanahitaji maji, ukakuta nyumba nyingi sana zikakubali ile ofa. Kwa hiyo watu wakawa wameunganishiwa maji na yule bwana akawa kila mwisho wa mwezi anapita na kaunta lake anakusanya bili, akawa anajipatia pesa nyingi sana kwa sababu. Kwa hiyo huo ni mfano tu kwamba matatizo ya watu huwa ndio msingi wa wewe kuweza kupata wazo la biashara. Lakini pia mtaani kwako unaweza ukawa watu wanauza chipsi, labda wewe pia unataka kufanya biashara ya chipsi. Sasa usiseme kwamba kuna watu tayari wanauza chipsi katika huu mtaa, kwa hiyo sio tatizo. Watu kupata huduma ya chipsi sio tatizo. Kwa hata nikifungua mi chipsi nitakuwa sipati faida. Hapana. Chunguza zile chipsi ambao watu wanauziwa, alafu tena wachunguze wale ambao wananunua. Fanya tu kwa utafiti. Ukiona kuna malalamiko yoyote wanunuaji wa chips katika eneo ambao limezoeleka pale, basi hiyo changamoto ambao wewe umeisikia kutoka kwa wateja, Hiyo ndio fursa kwako ya kuweza kufanya biashara. Kwa mfano, unaweza kukuta watu wanauziwa chipsi, wananunua, lakini wanalalamika kwamba yule jamaa anauza chipsi lakini tatizo lake ni mchafu. Kwa hiyo wewe tafuta sehemu, fungua chipsi ila kuwa msafi. Kwa sababu wale wananunua lakini tatizo lao kwamba hawariziki. Kwa hiyo wewe fungua biashara kwa kutatua tatizo la kutoridhika, wewe wafanyie katika mazingira unayotaka wewe, kuwa msafi. Au unaweza ukakuta mtu labda anauza gesi, lakini ukitaka gesi ikikuishia lazima ufuate mpaka eneo la tukio pale uende ukafuate gesi. Lakini unaona wateja wengi wanalalamika, wanasema da, laiti angekuwa anatuletea mpaka nyumbani kwetu ingekuwa ni rahisi. Kwa hiyo utaona wateja wanalalamika, ingawa wanapata ile huduma, lakini kuna kitu wanakimisi, wanatamani. Sasa kile kitu ambacho wanakimisi kwao ni tatizo. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya biashara ya gesi ili kushindana na yule mtu, wewe fungua flame ya kuuza gesi, lakini sema hivi nakuletea mpaka kwako. Kwa hiyo utakuwa umetatua tatizo la watu na watu watakuja kununua kwako. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kupata wazo sahihi la biashara. Lakini kama utajaribu kutaka kufanya biashara ambayo wewe unadhani tu unaipenda, kwamba mimi napenda kucheza game, kwa hiyo nitafungua biashara ya game, wakati hujui katika mtaa ule watu wana uhitaji wa hicho kitu, yani kukosa game ni tatizo kwenye huo mtaa. Sababu unaweza ukajikuta umefungua game afu unacheza peke yako na washikaji tu kwa sababu watu hawahitaji, afu ukasema biashara ni ngumu. Hapana, ukiweza kujua matatizo ya watu na ukajua njia ya kuweza kutatua matatizo yao, hiyo ni biashara. Na kwa bahati nzuri kwamba matatizo ya watu huwa hayaishi. Kwa hiyo kama matatizo hayaishi, maana yake hakuna siku ambayo utasema hauna idea ya kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo nikushauri usikae na hela mfukoni muda mrefu, utaitumia. Wala usipende kuuliza uliza nifanye biashara gani, sijui uumize kichwa. Hapana, ukiuliza watu watakutapeli, ukifikiria sana utaumiza kichwa. Wewe nenda kwenye jamii za watu, kachunguza na matatizo gani, tafuta ufumbuzi wa hilo tatizo, tangaza tu kwamba unauza ufumbuzi wa hayo matatizo ambayo unayo, watu watakuja wenyewe hata kwa kukopa. Napenda niishie hapo. Sasa kabla sijamaliza, ningependa nikukumbushe tena, kama hujasubscribe naomba usubscribe, bonyeza na hiyo alama ya kengele ili uweze kujifunza kila siku kwa masomo ambayo nitakuwa na posti mara kwa mara. Lakini pia naomba ulike, ucomment, lakini pia share video hii kwa marafiki zako ili na wao pia wajifunze. Elimu haina uchoyo jamani. Asante sana.